Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tutakuwa kwenye ratiba zetu. Hili limekuja tu na si jepesi, na kwa sababu si jepesi, maandiko matakatifu haya ambayo nimeyasoma, mambo ya sirini ni ya kumwachia Mungu, na kwa sababu anafahamu yeye, anapotuleta hapa duniani yeye kupitia matumbo ya mama zetu, yeye tu ndo anafahamu tunaondokaje. Na mara nyingine tunaweza kuondoka kwa mazingira ya kufikirisha sana na hata kutupa na mawazo mengi sana, lakini kiukweli mambo ya sirini ni ya kumwachia Mungu. Niombe kipindi hiki kigumu tutiane moyo na kuimarishana sote, familia za hawa vijana, familia kule walikokuwa wanafanya kazi na ndugu wote, marafiki. Ombe sasa, kuna jambo lolote pengine kabla hatujaanza kuaga familia ya Kowelo, msemaji wa familia pengine? Kowelo yuko wapi?
Uongozi wa Aden Paris pamoja na familia ya Aden Paris tumepokea jambo hili kwa mshtuko mkubwa, lakini pia ni kitu ambacho kinatusononesha maisha mpaka maisha. Sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu tupo kwenye majonzi na kipindi kigumu kwa familia ya Aden Paris. Tuwaombee ndugu zetu wapumzishwe kwa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.